Serikali imeanzisha mpango wa kuimarisha usalama katika kaunti ndogo za Bangale na Tana River huku msako wa silaha haramu ukianza rasmi. Kamishna wa kanda ya Pwani Paul Rotich amesisitiza kuanza kwa msako wa silaha haramu 123 katika maeneo 11. Akizungumza na machifu, manaibu wao na wazee wa baraza katika eneo la Madogo, kamishna wa kanda ya Pwani Paul Rotich amesisitiza umuhimu wa kunasa silaha haramu zinazotumika wakati wa vita kati ya jamii zinazoishi eneo hilo la Bangale. Hii inajiri baada ya kumalizika kwa muda wa siku 60 za msamaha ambazo serikali iliwapa muda wa kusalimisha silaha hizo kwa hiari. Operesheni hii inafuatia mapigano ya kijamii yaliyofanyika Bangale mwezi uliopita ambapo watu 7 waliaga dunia, akiwemo mkuu wa kituo cha polisi cha Bangale. Rotich aliyataja maeneo pamoja na idadi ya silaha waliofaa kusalimisha ikiwemo Bangale na silaha 37, Chewele silaha 22, Ariri silaha 13 na Dukanutu ni silaha 10.
Ulipewa nafasi ya kusurrender bunduki, ukazunguka mkasema, oh, hiyo kanisa na iwezi dakika tunasema serikali inatangaza operation imekuja sasa.
Vile tunasema bunduki zichukuliwe, zichukuliwe, na tusibembelezane. Hata ikiwa imepatwa kwangu ninyorove, chukuliwe hiyo bunduki, kwa sababu bila usalama hatuwezi tukasoma, watoto hawawezi wakasoma. Bila usalama hatuwezi tukaishi, bila usalama hatuwezi kuwa na maendeleo. Ya nini tubebe bunduki kama bunduki haisaidii usalama?